Tu niendelee kuwapongeza wananchi kwamba waendelee kuwa na subra wakati serikali inaendelea kuandaa miongozo ambayo sasa hivi imekaribia kukamilika. Mwezi huu mwishoni tutakuwa tumetoa miongozo ya namna ya kuvuna mikoko iliyoko kwenye maeneo ya Delta. Eneo hili ni zuri sana na ni potential kwa ajili ya uchumi wa taifa. Kwa hiyo tumekuwa tukilihifadhi mara kwa mara ili kuepuka ukataji ovyo wa miti, na kuna mazalia mbalimbali ya samaki wakiwemo samaki kamba, aina ya kamba. Na kipindi hiki sasa tutakapokuwa tumeruhusu uvunaji, ina maana wananchi watapata faida kubwa, ikiwemo uvunaji wa mazao ya misitu, hususani kuvuna miti, lakini pia wavuvi wataweza kufaidika na uvunaji wa samaki aina ya kamba. Kwa hiyo wananchi waendelee kukubaliana na elimu tunayoitoa kila siku ya uhifadhi, maana huu uhifadhi ni uhifadhi endelevu ambao tumekuwa na kauli mbiu watu wa maliasili tumerithishwa tuwarithishe. Sisi tumerithishwa na mababu zetu, tunaendelea kuhifadhi maeneo haya ili na vizazi vyetu vijavyo navyo viendelee kurithi.
Kwanza tupate ufahamu tu wa jumla kwamba rasilimali za mikoko duniani zinapatikana katika nchi 118 kati ya nchi 194 zilizoko duniani. Na hapa Tanzania sisi tuna bahati kwamba ni nchi ya 9 barani Afrika kwa kuwa na eneo kubwa la mikoko, ikitanguliwa na nchi ya kwanza ambayo ni Nigeria. Na katika eneo hili la Delta, hii ni delta ya pili kwa ukubwa barani Afrika, na kwa maana ya sehemu ya Afrika Mashariki na ya Kati basi ni ya kwanza. Ni delta kwa kweli ambayo ina rasilimali nyingi, kwa maana kwanza ukubwa wa eneo hili, hizo hekta takriban 53,000 katika eneo hili peke yake, na ikiwa na mkusanyiko wa spishi au jamii 8 kati ya 9 za mikoko zinazopatikana Tanzania. Na eneo hili kama mlivyosikia hapo awali ni eneo ambalo kwa kweli lina mwingiliano wa mito inayoingiza maji baridi na inakutana na maji chumvi ya bahari, na kwa mwingiliano huo limetengeneza mazingira ambayo wananchi wametengeneza visiwa ambavyo wanafanya shughuli mbalimbali ndani yake. Na sisi kama Wakala wa Huduma za Misitu tunachukua hatua mbalimbali kuhakikisha kwamba rasilimali hii inaendelea kuwa endelevu. Kwanza, tumetambua makazi yale ambayo wananchi wameanzisha katika maeneo haya, na tumewapa elimu ya namna bora ya kuendelea kufanya shughuli zao na kuhifadhi mikoko yetu. Lakini tumetambua rasilimali hii kwa kufanya tafiti kujua kiasi gani cha mikoko katika maeneo haya, aina ipi, kwenye maeneo gani, na tumekaa na wananchi na kutengeneza mipango ya uvunaji endelevu wa mikoko hii. Jambo hilo litasaidia kushirikiana na wananchi hawa kufanya uvunaji ambao ni endelevu. Lakini jambo lingine ni kwamba tumekaribisha taasisi mbalimbali duniani za utafiti ambazo tunashirikiana nazo katika kusaidia kufanya tafiti, lakini kutafuta rasilimali fedha ya kuhakikisha kwamba maeneo haya yanahifadhiwa. Kwa hiyo ni moja ya mambo ambayo tunayafanya. Lakini zaidi pia tumehakikisha kwamba eneo hili linakuwa na watumishi wenye weledi wa kusimamia mikoko. Tumekuwa na vifaa kama boti ambazo kama tulizotumia leo kwa ajili ya kusimamia maeneo haya, lakini tuna vifaa vingine kama magari na pikipiki ambazo zinafanya sasa doria nje ya eneo hili. Kwa hiyo kazi hiyo inafanywa kwa weledi kabisa na TFS kama tunavyofanya katika maeneo mengine. Watumishi wetu katika eneo hili wamefundishwa vizuri, wanapata mafunzo maalum kwa ajili ya doria za majini. Lakini tunafanya ushirikiano na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kama mlivyoona leo, tuko na jeshi la polisi, jeshi la wananchi na wananchi kwa ujumla wake katika kuhakikisha kwamba maeneo haya yanakuwa salama siku zote.
Kwa kadiri hali inavyoruhusu, tutaendelea kuwaelimisha wale wanaoweza kuondoka kwenye maeneo yale wakaja kwenye maeneo ambayo sio ya uhifadhi, basi nadhani tutakuwa tunaweka jitihada kubwa kuwaelimisha ili watoke warudi kwenye maeneo ambayo sio ya uhifadhi. Wale ambao hawatatoka kabisa, basi tutaangalia namna bora ya kuhakikisha wanaondoka, lakini si kwa kutumia nguvu.
Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa.